Anaitwa Vinny Flava.
Inakuwaje Tony mazee?
Kwanza let me make a public apology to all of our fans.
Please. Please.
Makosa ni yangu, si yake. Public apology, lakini umefika ndio muhimu, si ndio?
Asante, asante.
Ngoma yako imekaa trending siku zaidi ya 7.
10 days. In fact kama si Diamond Platnumz tungekuwa bado number 1.
10 days. Half M imepiga.
Kabisa.
Namba 1 trending kwa zaidi ya siku 10.
Mungu amesaidia.
Wakati unajipata ngoma yako inafanya vizuri kama hivyo, unajisikia vipi?
Najisikia vizuri of course, lakini zaidi yote kwanza nashukuru Mungu kwa sababu haingekuwa Mungu haingefanyika.
Yeah.
Nikikumbuka place nimetoka, place nimefika, it has been all about God na God amekuwa faithful.
Yeah. Kabisa.
So hata nikiona hapo naona tu God.
Yeah.
That's all I can say.
Furaha ni kila kitu kwa maisha.
Kabisa.
Ulifurahi in a way that ulifanyiwa interview na jamaa fulani anaitwa commentator na we saw your reaction. I was going through the feedback za Nairobi Gossip Club and people were criticizing you because of the crying. What's your take on that?
Unajua hata kwa Bible Jesus wept.
Yeah.
We are human.
Yeah.
Kuna time emotions zinakuwa overwhelmed, and understand.
Kabisa.
Trending number 1 in the country is not a simple thing.
Yeah.
Kwa msanii mwenye ametokea from nowhere, una understand?
Kabisa. Yeah. Yeah.
Kwangu it was just a super blessing. Ni kitu nimekuwa nikingoja for the last 10 years.
Yeah.
Ni kitu nimekuwa nikidream about and finally it came to pass.
Yeah. Yeah.
Kumbuka hiyo wimbo sijafanya collab na mtu.
Yeah.
Ati utasema nilibebwa na Harmonize, nilibebwa na Rayvanny ndani.
Yeah. Yeah.
Hapana, Mungu mwenyewe alifanya mambo yake.
Kabisa.
Yeah.
Before, because naambiwa kwamba makosa ni yangu na leo mimi nitabeba msalaba wote. Ningependa kusikia mwisho wa siku. Wewe pale mwanzo we saw Diana na Bahati wakisema kwamba they will support you kitambo kidogo even before dropping ngoma yako na Diana ya Mbaba. What happened ukanyamaza kidogo mpaka ukatoa ngoma fulani?